Lakini kwa lengo moja kwamba sisi wote ni wamoja.
Wakitoa tamko la pamoja la kushiriki uchaguzi wa marudio kwa waandishi wa habari, viongozi wa vyama 12 visivyo na uwakilishi bungeni wamefahamisha kuwa sheria ingekuwa inachukua mkondo wake ingesaidia kwa kiasi kikubwa kumaliza migogoro ya kisiasa inayoibuka kila baada ya uchaguzi hapa Zanzibar, kutokana na baadhi ya wanasiasa kujiona kuwa wapo juu ya sheria. Wakizungumza, katibu mkuu wa umoja huo ndugu Renatus Mwabi na ndugu Mohamed Rai, katibu mkuu wa AFP, wamemtaka msajili wa vyama vya siasa kuchukua hatua kwa vyama vya siasa vinavyokataza wananchi kutumia haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi katika uchaguzi wa marudio.
Na nataka nirudie tu kwamba tuna tabia moja Watanzania kudharau sheria sana. Hata huu uchaguzi wa Zanzibar, kama serikali ingekuwa makini na ingekuwa ni serikali ambayo inasimamia misingi ya haki, kuna watu wengi sana wangefungwa. Nawaambia kweli kabisa, kwa sababu wamekiuka sheria wazi wazi, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa wazi wazi. Sheria ambazo zipo, hata ukimsomea yule aliyevunja sheria atasema hapa kweli nilikwenda sivyo.
Watu hawaishi katika fikra za kisiasa, lakini wanaishi kwenye fikra za kujitambua na kujiamulia uhuru wao. Kwa hiyo viongozi tunaopatikana kwenye siasa ni watu ambao tunajaribu tu kuonyesha njia ya watu namna ya kupita, lakini maisha yapo baada ya siasa. Sasa nilizungumza hili kwa sababu uchaguzi huu wa Zanzibar umekuwa na marumbano mengi mpaka inafikia steji watu wanashawishiwa kwamba wasishiriki uchaguzi.
Akitoa sababu ya vyama hivyo 12 kuamua kushiriki uchaguzi, kaimu katibu mkuu wa DP ndugu Abdul Mhio amesema wamejiridhisha kuwa utaendeshwa kwa kufuatwa kwa miongozo, sheria na katiba ya nchi chini ya tume yenye mamlaka ya kusimamia uchaguzi huo ya ZEC.
Kabla ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar kutangaza tarehe ya uchaguzi, tulitegemea kuona kwanza sheria ikifata mkondo wake, ili siku nyingine wanasiasa tuheshimu sheria. Lakini pia tunategemea kuona msajili wa vyama vya siasa ambaye naye amekuwa kimya akichukua hatua za kisheria. Sheria namba 5 kifungu cha 3 cha sheria ya vyama vya siasa kinakitaka chama kushiriki uchaguzi. Haijasema labda mnaweza, chama ni lazima kishiriki uchaguzi, ni sheria.
Tu vyama 12 vilivyotoa tamko la pamoja la kushiriki uchaguzi huo ni chama cha DP, CCK, AFP, Demokrasia Makini, SAU, NRA, CHAUSITA, UPDP, UMD, TLP, ADC na TADEA. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.